Hata vitabu vya dini vimeandika kwamba mwanamke tuishi naye kwa akili. Wewe kama mtaalamu wa mapenzi ushasema ni mfalme wa mapenzi. Unafikiri kwa nini vitabu vya dini vinaandika hivyo?
Kwa sababu wanawake wanatumia hisia kwenye kufanya maamuzi kabla kutumia akili kwenye kufanya maamuzi. Na mtu yeyote ambaye anatumia hisia kwenye kufanya maamuzi ni mtu wa kuwa naye makini sana, kwa sababu hisia ni mood isiyo kuwa permanent. Leo kuna hisia za hasira, kesho kuna hisia za furaha, kesho kuna hivi, yani mood swings. Wanawake wana mood swings, hawajatulia. Kwa hiyo mtu wa design hiyo ni hatari. Unaweza kumfuata ukamkabili kutaka ushauri wa jambo la furaha, kama ana hasira atakushauri nini? Matatizo. You understand? Kwa hiyo ndio maana aliyetuumba Mungu mwenyewe aligundua hicho, akasema jaribu kuwa nao hawa kwa hekima, tumieni hekima sana, kwa sababu akili zao walivyoumbwa na wako hivyo, ni watu ambao wanatumia hisia kwenye maamuzi na sio dhambi, ndo walivyoumbwa, na ndio maana tukatahadharishwa nao. Mfano leo hii uambiwe kwamba IST ujazo wake ni lita 60, usiongeze 80. Inaweza kumiliki lita 60 za mafuta, baki kwenye 60, usizidishe. Wanawake tumeambiwa tutumie hekima kwenye kuwakabili, kwa sababu akili zao ziko kwenye hisia kushinda kutumia akili. Sisi tunatumia akili. Yeah. Kwa hiyo ndo maana tukaambiwa tutumie hekima na busara sana kwenye kudili nao, kwa sababu jibu ni hili, wanatumia hisia. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.